Kwenye hii dunia bwana, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako usikate tamaa kabisa. Kuna hii story ambayo inafurahisha sana ambayo inatokea Uturuki, kwenye mji wa Istanbul, ambapo abiria wawili walioachwa na ndege ambayo ilikuwa ikielekea kwenye eneo moja linaloitwa Tel Aviv, na abiria hawa wawili walikuwa wameshakata tiketi ambayo ilionyesha kuondoka Julai 4 mwaka 2023. Sasa naambiwa abiria hao walichelewa na walikuta hiyo ndege ipo kwenye njia yake ile, njia ya ndege kuanza safari kuelekea Tel Aviv. Unaambiwa walichokifanya ni kwamba waliforce ili waweze kupanda kwenye ile ndege ingalia kuwa walikuwa wanatakiwa kuachwa. Kanuni ya usafiri wa ndege ni kwamba kama ndege itakuwa imekuacha, aidha kampuni hiyo inaweza kukupa ofa ya kwamba utaongeza kiasi fulani ambayo itakuwekea tiketi mpya ya ndege ambayo itafuata, ama nyingine zinakuwa imeshakula kwako. Sasa hatujajua kwenye hii kampuni ya ndege ya Anadolu Jet ilikuwa ina utaratibu gani, lakini walichokifanya wa jamaa ni kwamba hawakukata tamaa kabisa, kwa sababu walionyesha juhudi zote za kutaka kuendelea na safari. Unaambiwa washikaji hawa waliibua comedy hapo ndani kwa hawa wafanyakazi wa ndege ama wa hili shirika, kwa sababu walikuwa wakikimbilia hiyo ndege ambayo ilikuwa inataka kuruka, lakini pia walikuwa wana force waweze kupata sehemu ya kupanda ili waweze kuingia kwenye milango ya ndege hiyo hapo. Sasa hichi ndo kilichotokea, na jambo zuri ni kwamba hawakukata tamaa. Kwa hiyo Mungu pia akawaona washikaji. Kilichofanyika ni kwamba ndege hiyo iliahirishwa safari hiyo kwa muda huo mpaka lisaa moja baadaye, ili washikaji hao waweze kupanda, lakini pia panicking za pilots nadhani pia na abiria wengine waweze ku calm down, alafu ndege iruke zake. Lakini somo kubwa kwenye hii video ni kwamba kwenye jambo lako mwanangu, kama unaweza kupambania, pambania, usikate tamaa mwanzo wa safari. Ndio kitu ambacho hao washikaji wawili waliweza kukifanya, na kwa neno moja tu, sorry we are late. Yani tusamee tumechelewa, lakini tunapambania jambo letu. Niambie wewe mshikaji wangu umejifunza nini kupitia hili jambo hapa. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa, aka DJ Travis. Usiache kulike, kucomment na kusubscribe. Kama hujani follow, ni follow, utakuwa umetisha kinoma noma. Thank you for your time, thank you for watching.